Hilo. Updates ya uwanja. Tuli launch fundraising kwa ajili ya watu wachangie tujenge uwanja wetu, na niliwahi kumsikia siku moja Shafia anapinga, lakini nitakuja kumwelezea kwa nini tunaamua kufanya kitu kama hicho na mifano halisi ipo duniani. Kwa hiyo kwa hivi sasa niseme tu kwamba zoezi bado linaendelea, lakini tunajipanga sasa tuje na project ambayo imekamilika. Wakati tunatangaza huu mchakato, ulikuwa ni mchakato ambao watu wana ile munkar baada ya lile tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa watu wana moto, wacha tuende nao. Alafu wakati huo sasa tukiwa ndani huku tuandae ni kitu gani tunakuja kuambia. Kwa hiyo muda si mrefu tayari tumeshaandaa mchoro na kamati ipo kwenye process ya kumaliziwa kuundwa, kwa sababu unajua huu mchakato hauwezi kuendeshwa na management wala board of directors. Lazima kuwe na kamati independent ambayo itakuwa inaendesha huo mchakato.
Inaratibu zoezi zima hilo.
Exactly. Kwa hiyo muda si mrefu tutakuja na mchakato mzima, tutakuja na mchoro mzima, na niwahakikishie tu wana Simba kupitia Sports Extra tunakwenda kufanya kitu cha kitofauti kabisa, hawajawahi kukiona Afrika hii.
Hawajawahi kuiona Afrika hii.
Sio porojo. I'm telling you kitu ambacho nina uhakika nacho. Na sio kwamba tunategemea michango peke yake. Michango ni kama 80% ya project nzima. Asilimia kubwa sababu Simba tunakopesheka. Si umeelewa eh? Tuna 20B kwenye treasury bond ambayo tukienda kuichukulia mkopo tunaweza kujenga kiwanja chetu. Kwa hiyo tunakuja kufanya kitu ambacho kila mmoja atabaki mdomo wazi. Kikubwa ni pumzi tu.
Kikubwa ni pumzi.
Okay,